Kwa yule mwanamke aliyekuja kwake akamwambia Mtume, mimi nimeitoa nafsi yangu, naomba unioe. Mtume akakaa kimya. Sahaba mmoja yuko pembeni akasema, Mtume, kama umtaki mimi namtaka, mimi na shida na mke. Mtume akamuuliza, una chochote cha kumpa katika mahari? Jamaa anasema mimi sina dirham wala dinar. Akamwambia nenda katafute alau pete ya chuma. Jamaa akaenda akasaka, hana. Akamuuliza, una Qur'an umehifadhi? Akasema ndio. Akamwambia zawajituka bima ma'aka min alquran, nimekuozesha kwa Qur'ani ulionayo, uende ukamfundishe. Kwa hivyo neno moja tu, ndoa inakuwa imepita. Na ndio maana katika mambo ambayo ukweli wake ni ukweli na mzaha wake ni ukweli, usithubutu kucheka na mtu kijana mtaani, una binti yako nyumbani unamwambia nimekuozesha binti yangu, akisema nimemuoa, biashara imekwisha. Biashara imekwisha, hakuna habari ya kutania tania kwenye mambo ya kuoana. Kwa hivyo alhamdulillah, ndugu yetu Lumalizia amekuwa mume halali wa Bi Aklat. Angalieni dini ya Uislamu namna ilivyo nyepesi. Pengine unaweza ukaona yani process za kuitengeneza hii ndoa watu ndio mpaka tumekuja kutoka Dar es Salaam kule, lakini tukio lenyewe sekunde moja nyingi, biashara imepita. Alahi Lumalizia na vijana wengine wote ambao mmeoa au mko katika utaratibu wa kuoa, wanamume waliooa, ndoa ni ibada, ibada ambayo inatakikana sisi tuipakatie, tuilinde. Ibada kama ambavyo unaona ni swala, unaona funga na vinginevyo, ila tu kila ibada Allah ameiwekea njia yake ya namna ya kuitekeleza. Dunia ya leo tunafikiria sisi ndoa ni kitu cha ada. Tumeishi kwenye ndoa katika namna ya kuihini sana ndoa. Hii dunia ya leo inashuhudilia mmomonyoko mkubwa wa kimaadili kutoka kwa wanamume wengi ambao wanaishi katika maisha ya ndoa na wake zao pasina kutekeleza nyajibu stahiki za ndoa. Wako wanamume leo wanaishi na wake kwa miaka 10, mke wake anavaa sidiria wala hajui lini alimnunulia na alinunuliwa na nani hiyo sidiria. Majukumu ya kuhudumia wake yametoka kwetu. Ndio leo tunashuhudia dunia ya vibenteni. Vibenteni mnavijua? Wazee wangu, vibenteni mnavijua? Vibenteni ni vijana ambao wanatafuta wanawake wenye nacho waingie pale wapate kula, walishwe, wahudumiwe, wavishwe, hivyo hawataki kufanya kazi. Tunashuhudia leo ya dunia ya wanamume ambao wanabeba msamiati wa neno vitonga, wanaume wenye mteremko. Leo ukienda masokoni, kama kuna wafanyabiashara 3,000 ndani ya soko, itakuwa wafanyabiashara 2,000 mpaka 2,500 ni wanawake, 500 tu ni wanaume. Wanawake wengi sana leo wameingia kwenye mazingira ya kufanya biashara kwa ajili ya kuwezesha pato la kuendeleza familia. Sababu kubwa ni nini? Haki ya nafaka ambayo ni haki ya wajibu mwanamke kuipata kutoka kwa mume, leo hamna. Lumalizia umemwoa Bi Aklat kutoka kwa huyu mzee Jawadi. Huyu binti alikuwa anakula, alikuwa anavaa, alikuwa anatibiwa, alikuwa anapata huduma mbalimbali za kibinadamu. Majukumu hayo umeyabeba wewe. Kapambane kwa kiasi kikubwa usiku na mchana kuhakikisha mkeo anavaa, anakula, anatibiwa. Chochote anachokipata kwenye mahitaji yake ni kutokana na jasho lako wewe, na huo ndio wanaume. Idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, akikuijieni mwanamume ataka kuoa kwenu, mkaridhia kwanza dini yake, ana dini, yuko sawa. Pili, tabia yake. Miongoni mwa tabia njema za mume ni kufanya kazi. Sio mwanamume asubuhi anaenda kwenye kijiwe cha kahawa, kazi kubwa ni kuteta na kusengenya. Ana habari zote za Ikulu, ana habari zote za Simba, ana habari zote za Yanga. Yaani utafikiri kuna wahi alikuwa anateremshiwa usiku, yeye nao na yuko Matui. Watu wamekuwa ni waongo, mabingwa wa uongo, utafikiri na PhD za uongo. Kutwa nzima mtu yuko kwenye kijiwe kwa siku moja karibia masaa 6, 7, 8 ameamaliza kwenye kijiwe cha kahawa. Huyu muda gani kaenda kufanya kazi ya kuimarisha familia yake? Tuna watoto wangapi leo ambao hawaendi kusoma, wamekosa kulipiwa gharama za masomo na baba zao wapo wala hawajafa. Sababu kubwa ni nini? Ile sifa ya wanamume ambao Yani hawana tabia njema ya kufanya kazi. Na kisha ukienda kumkuta kazini, mwanaume mwenye tabia njema ya Kiislamu ni mwaminifu kazini, hategei. Ataingia kazini kwa muda na atatoka kwa muda unaostahiki. Haibi kazini, hafanyi udanganyifu. Usimlishe mkeo haramu, usimvishe mkeo haramu, usimfanyie khadaa mkeo ya aina yeyote. Haya sio yalomaliza peke yake, haya yanawahusu hata sisi. Kuna wengine wana miaka 20 na wake zao humu. Nimesema hawajui sidiria ambayo mke wangu anavaa nani kamnunulia, hajui. Mimi ni kadhi alhamdulillah, na leseni ya kufungisha ndoa. Kesi nyingi sana tunazosuluhisha, kila kesi 10, 8 tatizo liko kwa mume, 8 tatizo liko kwa mume. Nenda kauvae huu wajibu na Allah atakufanyia wepesi. Na biidhnillahi alkarim, tumeisikia Qur'an kupitia ndoa, biidhnillahi alkarim Allah ataiangazia maisha yako, utakuwa tajiri tu. Wiki mbili zilizopita amesema ndugu yangu hapa, tumeozesha vijana 70. Mmoja kati yao ni kijana anaitwa Ali Kilema, anaendesha pikipiki bajaji, anapeleka hesabu kwa mtu. Amemaliza kufunga ndoa tu alhamdulillah, amepewa bajaji, anaambiwa sasa hivi usipeleke hesabu, kapewa bajaji mpya. Watu walikuwepo pale wakaanza kumchangia. Mkuu wa wilaya Temeke anasema, mimi kwa mwaka mzima kila mwezi nitakupa 200,000 ya kutia mafuta kwenye bajaji yako. Sasa kila siku ana shilingi 200,000. Yaani kila mwezi ana shilingi 200,000. Unafikiria huyu hesabu anayoipata kila siku inaenda wapi? Jana alikuja tuko naye anasema sasa hivi alhamdulillah hata kuna wili nimenawili, kwa sababu uhakika wa maisha tayari upo. Na uhakika wa maisha bila matatizo ya aina yeyote. Hii ndio ndoa. Sasa ukiwa mwema kwa mke, Allah anakubariki na anakufungulia milango. Ndoa ndugu zangu ni ibada ambayo ndiyo inasababisha kuujaza ulimwengu katika namna anayoiridhia Allah. Watu wanapooana wakakutana wanapata watoto. Allah hataki dunia hii ikajaa kupitia watoto wa zinaa. Leo maafa ya zinaa yamekuwa mengi mno. Hakuna mtu tena leo anachukia zinaa, hakuna. Zamani wazee wetu, mababu zetu walikuwa wakali, hata mabinti wenyewe akipata mimba nje ya ndoa inakuwa ni mtihani mkubwa kudhihirisha kwa mzazi. Lakini dunia leo ni kitu cha kawaida. Baba mwenyewe wa binti ndio haraka na hospitali, ametokea mtoto gani? Ah, huyo ni mimi, huyo mimi. Kijana wake anampa mimba binti ya watu ya haramu. Kijana wangu wa dume la mbegu, si mchezo bana, amenifuata mimi mwenyewe. Haya ni maisha tunaishi nayo ndugu zangu. Zinaa haichukiwi. Miongoni mwa njia za kuichukia zinaa ni kuingia kwenye hii ibada. Luma, nenda kahakikishe mkeo unapomvisha, mvishe mavazi ya stara. Tuna wanaume wengi leo wanasali sala tano, lakini wake zao wanatoka, nguo za ndani zinaonekana, maungo yao yanaonekana, watu wanatembea uchi, hawana stara. Yale maneno ya Allah katika surati Nur, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Leo hiyo hizi aya hazitazamwi. Wanawake wanatoka wamejipura, wamejipamba, wamevaa nguo nyepesi zinazovutia na kutamanisha, na wakipita mbele za wanaume ndio wanatikisa maungo yao. Maskini ya Mungu, na vile imani zetu za kuungwa na super glue, ukishona limwili linatimbinyuka, basi biashara yote inaishia hapo. Macho yanakodoka namna hii mpaka kule mwanamke anapoishia, na hapo ushaweka fikra, ngoja nimtafute nitampataje. Kamvishe mkeo nguo za stara anazoziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguo zile ambazo zitamwepusha mkeo na kuwa alama ya bishara ya watu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka 1445 hakuwaona, si leo tunawaona. Sinfani min ahli nari lam arahuma, makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, mimi sijayaona bado. Mtume anasema miaka 1445 iliyopita, anasema makundi mawili ni makundi ya watu wa motoni, mimi Muhammad sijayaona bado. Sinfun qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari yadhribuna biha nnas, wataja kuwepo katika umma huu watu wana vibakora vifupi kama mikia ya ng'ombe, kazi ni kuwaonea watu kwa vibakora hivi. Ulamau wanafasiri kundi hili, sehemu ya kwanza ni mahakimu wanaofanya dhulma kubwa sana. Kila mtu anayeenda mahakamani leo hata anajijua na haki, lakini nafsi yake haitulii kama haki yenyewe nitaipata, kwa sababu sina chochote cha kuifanya haki niipate. Lakini pia askari wanaoonea watu kwa kiasi kikubwa sana.
Kundi la pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mimi sijaliona litakuja kuwepo katika umma huu, wa nisaun kasiyatun ariyatun mailatu mumilati ruusihinna ka asnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Haya makundi mawili hayatoingia peponi wala hayatoipata harufu ya pepo. Fa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, harufu ya pepo na wao itakuwa umbali wa masafa kadha wa kadha. Wataja kuwepo. Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanawake wao wanajiona wamevaa, kiuhalisia hawajavaa. Night dress anayotakiwa ivae ndani mbele ya mumewe ndio anatoka anatembea nayo. Leo tunashuhudia mwanamke anatoka ndani anatembea mtaani ana kitenge kimoja tu, ikishakuja upepo ndo anaanza kupata tabu ya kurudisha. Unapata tabu ya nini? Hukujua ndani hana kitu. Wakipita wanatikisa maungo yao kukomesha kwamba wakora vijana, komeni mtaona. Ukitazama kwenye vichwa vyao kama vile nundu za ngamia zilizovimba, mawigi. Hawaingii peponi hawa, wala hawaipati harufu ya pepo. Harufu ya pepo na wao ni mbali wa masafa kadha wa kadha. Tuepusheni wake zetu na kwa bishara hii. Tuwastiri wake zetu kwa nguo za stara. Mke wa Kiislamu hakatazwi kuvaa miniskirt, hakatazwi kuvaa chochote kile kinguo kifupi cha vipi, lakini avae mbele yako wewe, asivae akitoka nje. Mwanamke wa Kiislamu, mke wa mtu, hatakiwi kujitia manukato atoke nje. Manukato ajinukize kwako ili uvutiwe. Usiwe na vijiwe vile vya madrafti, vya makarata, makahawa. Kijiwe chako ukae ndani unatazama, mashallah, mzigo Allah ameumba, na macho yanapata raha. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema sio mimi, bora ya wake ni mkeo yule. Idha nadharta ilaiha sarratika, ukimtazama na kufurahisha. Sasa unafikiri mwanamke kama sio kama twiga anadunda dunda ndani mle utafurahi? Lazima atembee kwa madoido, kaniletee maji, unaona alhamdulillah, Allah kaumba. Nafsi inatulia. Na ndio maana unaambiwa kwenye kuchagua kuwa makini, mpaka Mtume karuhusu, umemuona, nenda kamtazame mwanamke. Jambo la tatu, Luma, nenda kaishi na huyu binti Aklat, binti Jawad kwa wema. Kaseme naye kwa maneno mazuri, maneno yenye kuvutia. Mume hawezi muita mke wake ili jina umeozeshwa leo hapa Aklat, na yeye muone ni umeozeshwa na baba yake Luma, lakini mkishaishi ndani ya ndoa, mkishakutana tu, mambo ya Aklat, mambo ya Luma weka pembeni, ni my chocolate, my banana, my potatoes, my love baby, hivyo. Na haya hayachuji hata mkizeeka mkawa na mvi, hata mkizeeka mkawa na mvi. Ndio maana babu zetu waliopita huko nyuma ilikuwa akifiwa na mke anakufa kwa kihoro. Kwa sababu gani? Joto la mke wake, joto la mume wake lilimzoea kiasi ambacho limekosekana, mwili wake hauwezi kuishi. Sisi leo tunaishi na machuki na kila kitu yeni. Ndoa ni kuvumiliana, ndoa ni kustiriana, ndoa ni kurekebishana ndani. Kila siku mnapeana mauidha, mnapeana nasaha, msisubiri paharibike, peaneni nasaha. Mifumo ya maisha na mifumo ya maisha iliyo mizuri, rudini kwa mashehe, kaeni katika vikao vya kielimu, muisome dini, muone namna gani wema walioishi huko kabla yetu waliishi na wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliye bora kwa mkewe, wa ana khairukum li ahli, na mimi Muhammad na kuzidini ubora kwa wake zangu. Haya, ubora gani ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anatuzidi sisi kwa wake zake? Wakezi wanasema kana yaqumu bimihnati ahli, Mtume alikuwa anasaidia kazi za nyumbani, alikuwa anakata nyanya, anakata kitunguu. Jana dume la leo miaka 30 ndani ya ndoa, hata siku moja hajawahi kumwambia mke wangu leta bamia hizo nikutengenezee, sisi Wanyamwezi tunapiga mlenda, nikuandalie mlenda. Hakuna. Mwanamke anaumwa apike, mzima apike, vyovyote vile apike tu. Mtume wa Allah mbora wa viumbe, hapajapata potokea kwenye hii dunia mpaka kiyama kitasimama mtu bora na mwema kuliko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini alisaidia kazi za nyumbani. Wenyewe wanasema ikisimamishwa swala anatoka anaenda anaswali, akimaliza anarudi. Wala hakusema kwamba nikifanya hivi nitaonekana nimelishwa limbwata. Mwanaume leo anaona bana, si watu wote wataniona mimi nimelishwa limbwata. Na wazazi wanaingilia, wazazi, baba, mababa, mababa wakubwa wadogo, acheni kuingilia maisha ya watoto wenu. Wengine wanaona mtoto wangu yule ameshakwisha kabisa, yani mmekwisha kabisa, maskini ya Mungu. Do, vipi unashika shavu mtoto sasa hivi anafua mpaka anafua. Kwa nini asifue kwa ajili ya mkewe? Unataka akamfulie nani? Haya ni mapenzi, mahaba.
Haya ndiyo husnul muashara ambao Qur'ani imeufundisha. Usione shida, usione tabu, usione kero. Wenyewe wabongo mnasema usione longolongo ruma. Kukata vitunguu nyumbani unamsaidia mkeo. Usione longolongo, saidia, jenga mapenzi, kuwa karibu na mkeo. Mwambie bwana, mke wangu mimi kwanza ujue mimi sijakuoa kwa ajili ya kupika. Mimi mashallah hata kupika mimi bingwa. Leo ngoja kwanza nikutengenezee hivi, nitengeneze hivyo. Maisha yanakwenda hivyo. Siku moja moja mchukue mkeo, toka naye, mtoe out. Unaishi na mke miaka 20, hata siku moja hujamtoa out. Ikitokea siku mke anaumwa unampeleka hospitali, unatangulia hatua 3 5 mbele. Wewe unaenda wapi? Nampeleka mke wangu mgonjwa. Mshike mkono mkeo, tembea naye. Nani anashuhudia? Hapa ameoa saa ngapi leo Ruma hapa? Sikaoa saa 8 mchana, si watoto wanashuhudia. Sasa akitoka na aklat amemshika, nani anashangaa? Atakaye shangaa yeyote atakuwa na PhD ya ushamba. Mshike mkono mkeo, tembea naye kwa mapenzi, mtoe out. Mtume kafanya hivi. Mtume alikuwa anashindana na Bibi Aisha, anakimbia. Muda mwingine anajilegeza, muda mwingine anamshinda. Ndio maisha nataka hivi. Unaishi na mke utafikiri wewe mnyapara na yeye ni, yani wewe ni kuruti na yeye ni mnyapara. Muda wote ukiingia ndani ya nyumba uso limevimba tu, amri tu hapa. Hatuko jeshini hapa. Watabasamu kaliwaji akhika sadaka, siku zote tabasam mbele ya uso wa mkeo. Mama Aisha na wakeze wengine wa Mtume wanakuambia Mtume alikuwa akifika kwenye kizingiti cha mlango before hajagonga alikuwa anatoa mswaki, anaswaki kwanza, halafu ndio anabisha hodi. Maana yake Mtume akiingia sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ni kukumbatiana na kupigana mabusu na kubadilishana mate. Leo tunaona wazungu bwana mabingwa sana wa mapenzi bwana, hatari sana. Haya mambo kayafanya Mtume, ndugu zangu. Mtume alikula na mke wake, anamnyang'anya fupa la nyama pale ambapo ameuma Mama Aisha, anauma yeye Mtume, kuonesha mate yako na yangu ni kitu kimoja, hakuna kinyaa na mapenzi haya na unyaa. Funguka kwa mkeo. Mtu amekaa namna hii, mtu unaomekaa namna gani? Mapenzi hayataki hivi. Umeoa ustarehe, umeoa upate utulivu, funguka uipate raha ya ndoa. Tukaishi vizuri na wake zetu, tukacheke nao, tukatoke nao. Watu wa moto wanasema sasa hapa shehe hakuna hata bahari hapa. Sawa, hakuna bahari, tokeni hata kwenye mashamba pembeni huko, ndiye mkatembee tembee tu. Kuna shida gani? Katembeni kwa mashambani huko kidogo na nini, ndio maisha yanakwenda hivi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie ndugu zetu hawa wayashike na wayafanyie kazi. Hizi nasaha kwa hakika ni nasaha ambazo tunalinganiana sote watu wa ummati Muhammad. Tunataka uingie kwenye kumbukumbu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mu'jibati nadama innaka antas samiul du'a ya rabbal alamin. Ya Allah ya Allah ya Allah unsurna fa inna khairun nasirin. Ya Allah ya Allah ya Allah iftah lana fa inna khairul fatihin. Ya Allah ya Allah ya Allah warhamna fa innaka khairur rahimin. Ya Allah ya Allah ya Allah warzuqna fa innaka khairur raziqin. Ya Allah ya Allah ya Allah wahfadhna fa innaka khairul hafidhin. Ya Allah ya Allah ya Allah wahdina wa najjina min alqawmi dhalimin برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وفقنا الله لما يحبه ويرضاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.